Haya, ndugu zangu wa TAG na wa Pentekoste tuliopo hapa, nataka tuanze kwa kusalimiana, na kabla ya salamu nataka niwakumbushe wa TAG wenzangu kwamba tupo katika safari ya miaka 13 ya moto wa uamsho, na katika safari hii tumeweka maagano ya pamoja kama kanisa, tumeweka nadhiri ya pamoja kama kanisa kwa kuridhiwa na vikao vyote halali vya kanisa letu la TAG, kwamba sisi TAG tupo katika safari ya kurudi kwenye Pentekoste asilia ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunamwamini Mungu kwa ajili ya umwagiko mkubwa wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa letu, ndani ya Tanzania, bara la Afrika na dunia. Umwagiko huu ni mkubwa kuliko maji ya bahari ya Hindi, ni mkubwa kuliko mvua za masika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uamsho. Tunamwamini Mungu kwamba ifikapo mwaka 33 tuwe tumepanda makanisa mapya 30,000. Kwa kila kanisa la TAG kuzaa makanisa yasiyopungua matano au zaidi. Tunamwamini Mungu kwamba ifikapo mwaka 33 tuwe tumezaa watumishi wapya 35,000, na kila mchungaji wa TAG na kanisa la TAG lizae wachungaji watano au zaidi katika kipindi hicho. Tunamwamini Mungu kwamba ifikapo mwaka 2033 tuwe tuna washirika wapya milioni 7.7. Hivyo jumla ya washirika wetu wawe milioni 9. Na tutafanya hivyo ikiwa kila mshirika wa TAG kila mwaka atahubiri Injili na kuwaleta kanisani washirika wawili au zaidi, washirika wawili au zaidi kila mwaka. Tunamwamini Mungu kwamba tutapeleka Injili ya Yesu nchi za nje kwa kupeleka wamishonari 200, na hao wamishonari 200 kila jimbo litatoa washirika wamishonari wawili au zaidi, na hao wamishonari 200 wao watafungua makanisa 300 au zaidi katika nchi mbalimbali duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni machache kati ya mengi. Na katika hayo tukasema tuwe na tamko la imani linalotuunganisha pamoja katika agano hili tulilojiwekea, katika nadhiri hii tuliyojiwekea. Huu ni ukili wa imani, sio marudio ya dini au ya dhehebu. Ni ukili wa imani. Na nataka mfahamu wa TAG wenzangu na wa Pentekoste wenzangu kwamba Biblia inasema mauti na uzima vimefungwa katika kinywa chako. Yale unayoyakili ndio unayoyapokea. Ukikili ushindi utapata ushindi. Ukikili mavuno utaishia kwenye mavuno. Ukikili uamsho utaishia kwenye uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakili, tukasema agano letu, ukili wetu, tamko letu la imani, tutasema miaka 13 ya moto wa uamsho, halafu tunaitikia tunamtaka Bwana na nguvu zake. Na tukasema tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunaitikia miaka 13 ya moto wa uamsho. Tukasema tutaitikia pamoja na Bwana, tutasema kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Jamani, amina. Na tunapofanya hivyo tulisema tutakuwa tumesimama na tutakuwa tumeinua mikono yote juu miwili. Sasa najua hapa tuko watu wa aina mbalimbali, lakini naomba wote tusimame na inua mikono yako yote miwili juu. Na nataka tuungurume ukili huu, tamko hili.
Kwa kishindo kuliko hata simba wale wa Mikumi wanavyounguruma. Jamani, mpo tayari? Haya, mikono yote nione juu kabisa, juu kabisa. Haya, twende tuungurume. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante, naomba ubaki umesimama. Wa TAG, sijui kama mnaelewa, kwa neema ya Mungu wenzetu wa Pentekoste wenzetu wametupa jukumu la kuwa mwenyekiti, kwamba TAG iwe ndio mwenyekiti wa umoja wa Wapentekoste wote Tanzania. Sasa mgeukie mwenzako mwambie, wewe MTAG mwenzangu, wewe ndiye mwenyekiti wa umoja wa Wapentekoste wote Tanzania. Mwambie ongoza vizuri umoja huu. Mwambie simamia vizuri umoja huu. Wewe ndio mwenyekiti. Hebu mtikise kidogo ajisikie, mwambie wewe ndio mwenyekiti. Mimi mnaniita mwenyekiti, lakini mimi nashikilia tu, ninyi ndio wenye viti. Jamani, Bwana asifiwe. Tusimamie umoja na tushiriki katika umoja huu. Jamani, amina. Sasa kule maaskofu wote wa Pentekoste Tanzania wametoa tamko. Wamesema hivi: sisi maaskofu wote wa Upentekoste Tanzania tunataka tamko letu la imani na maono yetu kwa miaka 10 ijayo yawe ni uamsho, kwamba makanisa yote ya Pentekoste Tanzania yarudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kule nako tuna kauli mbiu, tuna tamko, tuna salamu ya CPCT. Sasa nataka wewe kama mwenyekiti uijue na uitamke. Mwambie mwenzako mwenyekiti, uijue hii salamu na uitamke. Mpo tayari? Haya, kule tunasalimiana hivi: palipo na umoja unasema Bwana huamuru baraka. Nikisema Bwana huamuru baraka, unasema palipo na umoja. Haya, tugerepo, hebu tujaribu. Palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Ninyi wanafunzi wazuri sana. Sasa tuinue mikono yetu juu yote. Haya mwenyekiti, hebu tamka kama mwenyekiti. Haya, palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Asante, naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Hotuba yangu mimi sio ndefu. Mpendwa mwenyekiti wa kanda Askofu Luwago, kanda ya Kusini, mpendwa mkurugenzi mkuu idara ya watoto na kurugenzi ya watoto taifa, mpendwa askofu mkuu wa kanisa letu zuri sana la Holiness, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya utendaji ya CPCT Dr. Mwaliego, Wapendwa maaskofu wa majimbo ya kanda ya kusini na kamati zenu, pendwa mwenyekiti wa CPCT mkoa pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji ya CPCT mkoa wa Mbeya, pendwa mishonari wetu Melody Joyce, mpendwa mkuu wa wilaya na viongozi wote wa serikali mliojumuika pamoja nasi, ndugu zangu waangalizi na kamati zenu kutoka section mbalimbali hapa nchini, mpendwa mkuu wa chuo na walimu wote wa SBC, wapendwa wakurugenzi wa majimbo na sehemu na idara ya watoto na wanafunzi, ndugu zangu wachungaji wenzangu na mama wachungaji wa kanisa letu zuri sana la TAG, wapendwa walimu wote na wahudumu wote wa huduma ya watoto, wapendwa wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, ndugu zangu washirika wote wa TAG, wana Mbeya, wana Kusini, wa Tanzania wenzangu, na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kauli mbiu ya watoto, hebu nikumbushe ile.
CSM, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa.
Haya, CSM jamani, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Narudia tena, CSM jamani, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Makofi mengi sana kwa idara hii ya watoto. Napenda kipekee nimshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo na kufanikisha maadhimisho haya. Napenda kiupekee niupongeze sana uongozi wa idara ya watoto na wanafunzi pamoja na uongozi wa kanda ya kusini kwa ushirikiano mkubwa na jimbo la Mbeya Kaskazini kuandaa na kuwezesha maadhimisho haya kufanyika siku ya leo. CSM wana Mbeya Kaskazini na kanda ya kusini wote nasema hongera. Mwaka 2014 Halmashauri Kuu, Baraza la Waangalizi na mkutano mkuu wa kanisa la nchi uliona ipo haja ya sisi kama kanisa la TAG tumshukuru Mungu kwa kanisa letu kufikisha miaka 75, na ikapangwa kwamba maadhimisho yale kilele chake kitaifa yafanyike mahali ambapo kanisa lilizaliwa, ambapo ni mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo mwaka 2014 tukakutana pale uwanja wa Sokoine hapa Mbeya, na mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Watu zaidi ya 40,000 walijaa ule uwanja na nje ya uwanja. Baada ya yale mafanikio ya shukurani ile ya Ebeneza ile, mwaka 2015 Halmashauri kuu ilikaa tena na kutafakari matokeo ya shukurani na yale maadhimisho, na ndipo halmashauri kuu, baraza la utendaji na baraza la waangalizi na hatimaye baraza kuu kwa pamoja tukaazimia kwamba kwa uzuri wa shukurani ambayo tumeiona kwa Mungu na matokeo ya shukurani ambayo tumeifanya kwa Mungu, basi swala la shukurani kwa kanisa la TAG liwe endelevu. Na tukakubaliana kila miaka 5 tena tufanye shukurani kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndipo mwaka 2019 tukafanya tena maadhimisho kule Arusha. Arusha ilikuwa ni senta yetu kubwa ya pili ya kikanisa kama TAG, yenye mafanikio makubwa sana. Tumekuwepo kule tangu mwaka 58, na katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Amani Karume ndio kukawa kilele cha maadhimisho, na mgeni rasmi akawa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na katika maadhimisho yale watu zaidi ya 40,000 walijaza ule uwanja na wengine wakabidi wabaki nje ya uwanja. Na tangu uamuzi wa halmashauri kuu na baraza kuu ufanywe mwaka huu wa 2024 ni awamu ya tatu ya maadhimisho. Na katika awamu hii ya tatu ya maadhimisho, ratiba iliyopangwa ni kwamba mwezi huu wa tatu ni idara taifa, idara na huduma zote za TAG zifanye shukurani kwa Mungu kwa miaka 85 ya TAG na miaka husika ya idara husika. Kwa watoto wao ni miaka 30. Lakini pia tufanye shukurani ya miaka 4 ya utekelezaji wa mpango mkakati awamu ya pili. Kwa hiyo mwezi huu Machi ni wa idara taifa. Na leo, jana kulikuwa na maadhimisho ya idara zingine, wajumbe wa kamati ya utendaji wako huko. Leo ni maadhimisho ya idara mbili kitaifa, uinjilisti Singida na watoto hapa Mbeya. Na tunamaliza awamu hii ya mwezi Machi wa idara Jumamosi ijayo kwa kufanya maadhimisho ya CAs pale Iringa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha vijana wote wa mkoa wa Mbeya na kanda ya Kusini, karibuni sana Iringa Jumamosi. Jamani, amina. Na napenda kutoa taarifa kwenu kwamba mpaka sasa maadhimisho ya idara zote karibu 12 ambazo zimemaliza zimefanya vizuri sana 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 sana. Mwezi ujao, mwezi wa 4, ni Ebeneza, ni wakati wa makanisa ya mahali pamoja nayo kuandaa ibada za shukurani nchi nzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 85, tunamshukuru Mungu kwa miaka 85 ya TAG. Tunamshukuru Mungu kwa miaka kadhaa ya kanisa husika. Hata kama ni mwaka mmoja, msherekee mwaka mmoja wa kuwepo kwa kanisa na mumshukuru Mungu. Halafu miaka 4 ya utekelezaji wa mpango mkakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wasihi sana wachungaji wote mliopo hapa na kanda ya kusini. Tumepata ushuhuda, mahubiri mazuri sana leo kutoka kwa askofu wetu wa Rukwa Mashariki, Askofu Bryson Mkumbwa. Ametueleza mambo muhimu karibu 6 kwa nini tumshukuru Mungu. Jamani, haleluya! Na matokeo ya shukurani ni nini? Na ametuonya, anasema tusiwe kama wale wakoma 9 ambao Mungu aliwatendea lakini hawakuja kutoa shukurani. Na sisi TAG tumekataa kuwa kati ya wakoma 9. Jamani, haleluya! Ndiyo maana makanisa yote ya TAG mwezi Aprili, mwezi wa 4, na yenyewe yatafanya shukurani, yatafanya ya Ebeneza, yatafanya maadhimisho. Mwezi wa 5 ni mwezi wa section, wa sehemu. Tuna sehemu jumla 860. Hizi ni wilaya za kanisa, na zenyewe zinatakiwa kuandaa ibada maalum za shukurani za section, za sehemu. Mwezi wa 6 ni mwezi wa shukurani wa majimbo yote 71, na majimbo yote yanapaswa kuandaa Ebeneza, ibada za shukurani, maadhimisho ya miaka 85 ya TAG, miaka pengine 4 ya jimbo na miaka 4 inategemeana na umri wa jimbo husika, na miaka kadhaa 4 ya utekelezaji wa mpango mkakati. Na mwezi wa 7, wote sema mwezi wa 7, tarehe 14 ndiyo kilele cha kitaifa. Jamani, Bwana asifiwe. Na katika sherehe za kilele kitaifa tarehe 14 itakuwa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru sana waziri wa michezo nani yule Ndumbaro, wiki iliyopita ametuthibitishia kwamba uwanja tumepewa. Jamani, haleluya! Uwanja wa Uhuru tunatarajia watu wataingia wasiopungua 75,000. Na katika wiki hiyo ya maadhimisho, wakati wa kilele, tutakuwa na mambo matatu. Kwanza, tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili utakaofanywa kwenye uwanja wa Uhuru. Mhubiri ni Yohanes Amriza. Tunasema Dar es Salaam yote kwa Yesu. Jamani, haleluya. Alafu pili, kila siku asubuhi mpaka saa 7:30 mchana kwenda saa 8 tutakuwa na kongamano kubwa la vijana wote wa TAG kutoka nchi nzima, uwanja wa Uhuru. Kongamano la vijana wote wa TAG kutoka nchi nzima. Na jioni kuanzia saa 9 mkutano. Halafu tutakuwa na baraza la utendaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Litakalofanyika asubuhi, ambalo tulikuwa tufanye mwezi wa 4, sasa tutafanya wakati wa mwezi wa 7. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo matatu yatakayofanyika. Na kilele, mgeni rasmi tumemwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika kanda yote ya kusini, karibu tarehe 14 msikose Dar es Salaam. Chukueni mabasi, pandeni treni, Lakini kila mtu atajitegemea kila kitu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na tuombee shughuli hii ya maadhimisho ngazi yote ifanyike kwa uzuri. Na lengo ni moja, hatutangazi dhehebu wala hatumtangazi mwanadamu. Tunataka Bwana wa TAG ainuliwe juu sana, na Bwana wa TAG atukuzwe juu sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Maana yeye ndiye aliyesema nitalijenga kanisa langu. Anayelijenga kanisa hili ni Yesu Kristo mwenyewe. Anayelijenga kanisa hili ni Yesu Kristo mwenyewe. Aliyelianzisha kanisa hili ni Yesu Kristo mwenyewe. Sisi maaskofu wakuu ni mikono tu mikononi mwa Yesu. Maaskofu wa majimbo ni mikono tu ya Yesu. Na waangalizi na wakurugenzi wa idara ni mikono tu ya Yesu. Na wachungaji na washirika ni mikono tu ya Yesu. Na Paulo alisema kwamba kwa Wakorinto, jamani, mimi nilipanda na Apolo akaja akatia maji, lakini aliyepanda sio kitu na aliyetia maji sio kitu, ila yeye akuzaye. Na anayelikuza kanisa hili ni Kristo Yesu mwenyewe. Hebu makofi mengi sana kwa Yesu Kristo. Na huo ndio moyo wa maadhimisho haya na ndio lengo la maadhimisho haya. Kwa hiyo kipekee sana napenda nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana idara hii ya watoto CSM kwa kutimiza wajibu wao wa maadhimisho kwa mafanikio makubwa sana na kwa kishindo kikubwa sana katika jiji hili la Mbeya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makofi mengi kwa idara ya watoto kwa kufanikisha maadhimisho haya. Tunamshukuru Mungu. Mambo ambayo Mungu ametutendea ndugu zangu ni mengi sana. Tangu miaka 85 kanisa lianze mpaka leo, nikisema nianze kutaja moja moja tutaondoka hapa kesho asubuhi. Lakini hebu niyataje machache, na kila baada ya moja tutampa Yesu makofi mengi ya shukurani. Jamani, haleluya. Kwanza tunashukuru Mungu sana kwamba Mungu katika miaka hii 85 amelikuza kanisa kimaongozi, kiroho, kiidadi, kijiografia na hata kiuchumi. Makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa jamani, mbona ninyi mnakuwa wavivu kupiga makofi? Ndio sababu tuko hapa kumpa Yesu utukufu na heshima. Yaani ndio sababu tuko hapa, shukurani jamani, amina. Na watu wa ngoma mkae vizuri kabisa jamani, haleluya. Na vigelegele na vifijo vimwendee Bwana wetu wa mbinguni. Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ametupa katika kipindi chote hiki tangu mwaka 39 mpaka mwaka 67 na mpaka leo, kuanzia Paulo Dia, mamia kwa mamia ya wamishonari ambao wametuwezesha kwa hali na mali kufika mahali hapa tulipo leo. Hebu tumpe Mungu makofi mengi sana kwa ajili ya wamishonari wetu. Jamani, haleluya. Na tunaye mishonari Melody yuko hapa. Njoo hapa Melody. Wewe huyu anawakilisha mamia kwa mamia ya wamishonari ambao wametumika na TAG hapa nchini. Jamani, makofi kwa wamishonari wetu.
ambao wamemtumikia Mungu pamoja na sisi. Asante sana, tunashukuru sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu ametupa TAG kubadilishana uongozi kwa njia ya amani. Hili ni jambo kubwa sana. Wamishonari walilikabidhi kanisa kwa mzee wetu Emmanuel Lazaro kwa amani. Mzee Lazaro alilikabidhi kanisa kwa uongozi wa mzee wetu Ranuel Mwanisongole ambaye sasa amepumzika kwa amani. Mzee wetu Mwanisongole na yeye mwaka 2008 alilikabidhi kanisa, mimi niliongoze kwa amani. Na mimi namuomba Mungu napomaliza siku zangu ambazo Mungu ameniwekea kuliongoza kanisa hili, na mimi nikabidhi uongozi kwa uongozi ujao kwa amani. Viongozi wetu wa majimbo wanakabidhiana uongozi kwa amani. Waangalizi wetu wa sehemu wanakabidhiana uongozi kwa amani. Viongozi wetu wa idara wanakabidhiana uongozi kwa amani. Na amani imetawala kanisa. Hebu tumshukuru Bwana kwa makabidhiano ya uongozi kwa amani. Jamani, makofi mengi sana kwa Bwana wa mabwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu. Bwana ameliongeza kanisa kimaajabu kwa maajabu ya maajabu. Mungu ametuongeza idadi ya makanisa. Tulianza kanisa sifuri, lakini leo nimesimama hapa, makanisa kamili yanayotambuliwa ni 15,890. Ukiongeza na matawi ni 16,500. Jimbo sifuri, leo tuna majimbo 71 nchi nzima. Idadi ya sehemu Mungu ameziongeza. Mungu ametuongezea sehemu kutoka sehemu sifuri, sasa tuna jumla ya section 860. Jamani, hebu tumpe Mungu makofi mengi sana kwa kuliongeza kanisa letu. Na idara na huduma mbalimbali. Tulianza bila idara, sasa hivi tuna jumla na huduma 13. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia Mungu ametenda, ametuwezesha kupeleka wamishonari nchi za nje, katika nchi za Madagascar, Burundi, Msumbiji, DRC, Malawi, Zambia, na huko pia tumepeleka huko Rwanda, Uganda, tumepeleka wamishonari huko. Na katika kipindi chote hiki cha uhai wa kanisa huko yamefunguliwa jumla ya makanisa 184. Jamani, naomba makofi mengi sana kwa Mungu kwa aliyotenda. Namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu.
Amen.
Mungu amekuza elimu ya theolojia ya kanisa letu kutoka chuo sifuri, sasa tuna vyuo 8 vya Biblia na tuna chuo kimoja cha uinjilisti na tuna vyuo 71 vya kupanda makanisa. Na huko kwenye vyuo vya Biblia peke yake bila kuhesabu vya kupanda makanisa tuna wanafunzi 2540 wako chuoni. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Baba, amen, amen.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, amen, amen.
Twakushukuru Jehova we, haleluya, twakushukuru Jehova, amen, amen.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, amen, amen.
Jamani, amina. Tunamshukuru Mungu kwa miradi ya jamii. Lengo letu ifikapo mwaka 33 tuwe na shule za sekondari zisizopungua 30. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nchi nzima, na kazi hiyo inaendelea. Tunashukuru shule zote za sekondari tulizonazo za msingi na chekechea zinafanya vizuri sana sana sana. Na niwatie moyo, watie ji wenzangu na Wapentekoste, kama unataka mtoto wako apate elimu nzuri na akuwe kwenye maadili safi, mpeleke kwenye shule za sekondari za Tanzania Assemblies of God. Hebu tumshukuru Bwana kwa makofi mengi kwa shule zote za sekondari. Amen. Na nimefurahi sana kwamba idara hii ya watoto wanajenga shule ya sekondari pale mkoa wa Rukwa, kanda ya kusini. Jamani, amina. Na ujenzi ule umefikia 60%. Na mimi niko hapa kuwahimiza leo. Tulihitaji hiyo sekondari jana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo naomba muongeze kasi tuimalize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia idara ya maombi taifa na yenyewe makao yake makuu yatakuwa kanda ya kusini. Kwa hiyo kanda ya kusini itakuwa na idara mbili na yenyewe itajenga senta. Na wao wameamua kujenga senta yao hapa Mbeya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunashukuru Mungu, tumechimba visima vya maji katika maeneo mbalimbali. Jumla ya visima katika miaka hii 10, miaka 14 sasa hii ambayo tumechimba ni 198. Na visima hivi vinafanya kazi. Lakini pia kupitia makanisa ya mahali pamoja tumefungua vituo mbalimbali vya afya na vituo pia vya watoto yatima. Hata Jumamosi hii nikiwa pale Iringa, moja ya kazi ambayo nimepangiwa kufanya ni kufungua zahanati kubwa ya kisasa ya CS. Wamejenga zahanati pale Iringa. Na vituo vyote hivi vya watoto yatima na zahanati zinahudumia jamii. Lakini pia tunafanya kazi na Convoy of Hope kuwezesha kusaidia kutoa vyakula mashuleni, kuendesha program mbalimbali wezeshi kwa wanawake, women empowerment, na kwa wadada na wavulana. Kupitia taasisi hii vijana wameweza kujengewa uwezo wa kujitambua, kujikimu na kujimudu na kimaisha kwa kupewa elimu ya ujasiriamali. Lakini pia kanisa linashirikiana na Compassion International katika kuihudumia jamii Na katika ushiriki huo makanisa 94 yanashiriki, na jumla ya watoto kutoka familia masikini zipatazo 20,000 zinahudumiwa kila siku kwa mahitaji yote muhimu. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, haleluya.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, amen, amen.
CCTAG, haleluya, twakushukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, amen, amen.
Oh, sisi wa TAG, haleluya, twakushukuru Baba, ame ame.
Namshukuru Mungu, haleluya.
Sante, naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu kwa idara ya watoto ambayo imekuwa baraka sana kwa kanisa letu. Tumewasikia hawa watoto kutoka Mbeya Kaskazini na tumewasikia hawa watoto kutoka Njombe. Wamefanya maajabu hapa mbele. Jamani, makofi mengi sana kwa idara ya watoto. Kwa miaka 30 sasa idara hii imeweza kufikia shule za msingi 11,800 na uimarishaji wa kuhakikisha shule zote za msingi 19,345 zinafikiwa na injili ya Bwana Yesu unaendelea. Na nimefurahi sana kuona sasa tunaanzisha kasfeta ya shule za msingi, na Mnisi Elingalami ndio mkurugenzi mkuu wa kasfeta ya shule za msingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na navyomfahamu Mnisi alivyo hodari, yaani ikifika mwaka 33 shule zote 19,000 karibu 20,000 tutakuwa tunapeleka neno la Mungu wa TAG kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana pia kwa idara hii ya watoto kwamba katika makanisa yetu zaidi ya 15,000 tayari makanisa 9,600 yana ibada za watoto kila Jumapili. Jamani, makofi mengi sana kwa idara hii. Tunashukuru Mungu kwamba idara hii kutoka ardhi sifuri sasa wana ekari za ardhi 261 na wanaendelea kuchukua ardhi na kupata ardhi maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwamba idara hii sasa ina vyuo vinavyotoa wachungaji wa watoto hapa nchini kupitia chuo cha Southern Bible College hapa Mbeya, kupitia chuo cha Lake Victoria, kupitia chuo cha Mtama kule Lindi, na sasa tumeamua kuanzisha pale Tabora pia. Jamani, haleluya! Vyuo vinne sasa vinatoa elimu ya cheti kwa wachungaji, watumishi na wahudumu wa watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru sana idara ya watoto kwamba sasa inaweza ikahubiri kwa njia ya michezo. Na leo tumeona kwa timu ya miguu, timu ya kutoka Songwe, Mbeya Kaskazini imechukua kikombe leo kwa kuwa washindi wa kwanza. Na ninaomba ligi za watoto zianzishwe za section, ligi za watoto za section, ligi za watoto za jimbo, hatimaye tuwe na ligi ya watoto ya taifa. Jamani, Bwana asifiwe. Makofi kwa idara yetu ya watoto jamani. Lakini ninashukuru pia Songwe Mashariki nao wakakasirika baada ya kufungwa kwenye mpira wa miguu, kwenye netiboli Songwe Mashariki wakawagaragaza timu zingine zote, wakachukua kikombe. Jamani, makofi kwa Songwe Mashariki na Songwe Kaskazini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hitimisho, napenda kipekee ndugu zangu wapendwa, ninapohitimisha niseme maneno haya machache ya kuhitimisha. Tunapoadhimisha siku hii ya kipekee kwetu, ninaomba tumtazame Mungu kwa imani kubwa sana, tukijua yeye aliyetuvusha milima na mabonde na kutufanikisha katika mambo makubwa haya, anao uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa katika kanisa lake siku za usoni, sawa na maneno ya Mtume Paulo katika Wafilipi sura ya 1 na mstari wa 6, nami niliaminilo ndilo hili, yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Katika wakati huu wa uamsho mkuu ndani ya kanisa letu, napenda kutoa rai kwa wachungaji wote wa TAG, waangalizi wote na viongozi, maaskofu na viongozi wote na washirika wote tuliopo hapa na wale wanaofuatilia kwa njia ya vyombo vya habari. Wito wangu kwanza, tuendelee kumpenda Mungu na kumcha Mungu kwa moyo wetu wote na nguvu zetu zote na akili zetu zote. Pili, tuendelee kutunza mahusiano yetu mazuri baina yetu sisi viongozi na washirika wetu kwa ujumla. Tatu, tuendelee kudumisha umoja wa kanisa. Umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Mungu hufanya kazi na watu ambao wana sifa kubwa tatu. Mungu anafanya kazi kwanza na watu wenye maono makubwa. Tuendelee kuwa na maono makubwa na kupanga makubwa na kuthubutu kufanya makubwa, tutashuhudia kuyapata makubwa. Lakini pili, Mungu anafanya kazi na watu wenye umoja, upendano na mshikamano wa TAG. Tuendelee kuwa na umoja, upendano na mshikamano. Yajayo yanafurahisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tatu, Mungu anafanya kazi pamoja na watu ambao wanajidhabihu, wanajitoa. Wakati wa historia, mchungaji wetu Mnisa alituambia kwamba wazee wetu wakiongozwa na mzee Mpayo na mzee Petros na mzee Kameta walisafiri mpaka Malawi kwa miguu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa na mzigo na ustawi wa kanisa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tuendelee kujitoa. Maaskofu tujitoe, waangalizi tujitoe, wachungaji tujitoe, washirika tujitoe, ili kanisa letu liendelee kupaa kutoka utukufu hadi utukufu, na kutoka neema hata neema, na kutoka imani hata imani, hata Yesu ajapo tena. Naomba tusimame. Oh, haleluya. Sifiwe Bwana. Oh, haleluya.
Usifiwe Bwana. Oh, haleluya.
Hebu mwinue Yesu. Twende namna hii wote.
Oh, haleluya.
We Bwana. Oh, haleluya. Usifiwe Bwana. Oh, haleluya.
Usifiwe Bwana.
Twende mikono juu wote tumsifu Bwana wa TAG.
Usifiwe Bwana. Haleluya. Usifiwe Bwana. Haleluya.
Mikono juu. Sifu, sifu Yesu.
Mikono juu.
Yesu heshima.
Usifiwe Bwana. Haleluya. Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana. Oh, haleluya, yeah, yeah. Usifiwe. Umetutoa chini, umetupandisha. Usifiwe Bwana. Hey, haleluya, yeah, yeah. Usifiwe. Usifiwe. Yeah. Twende makofi yetu. Wa, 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 wa. Akina mama kigelegele kwa Yesu. Nisikia kigelegele kwa Yesu. Ongeza kigelegele. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana.
Naomba kama wewe una miaka 35 kushuka chini, nataka uje hapa mbele. Nataka nikuombee, nikukabidhi kanisa hili, ulibebe kanisa hili miaka mingine 85 ijayo. Sisi mzee Lazaro hakuchakachua, na wala mzee Mwanisongole hakuchakachua, na mimi sintalichakachua mpaka nitakapoachia. Jamani, haleluya! Wazee wetu wakina Mpayo hawakuchakachua, wazee wetu wakina Petros hawakuchakachua, hawakulichakachua kanisa hili. Wazee wetu pia wakina Kameta hawakulichakachua kanisa hili. Na tunataka vijana wa TAG mlikamate kanisa hili na mlipeleke kanisa hili mbele kwa mbele kwa miaka mingine 85 bila kulichakachua. Nataka watoto wote vijana mje hapa, na nimesema 35 kushuka chini, maana yake watoto wote mje hapa mlipokee kanisa lenu zuri la TAG. Ingia ndani, njoo ndani, njoo ndani, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Wote nataka vijana wote miaka 35 kushuka chini. Watoto wote mliopo hapa, njoo hapa mbele. Nataka niwakabidhi kanisa. Na wakati mnakuja, nataka nichukue nafasi hii nikushukuru sana mwenyekiti wa kanda. Asante kwa kushirikiana na idara ya watoto kufanikisha sherehe ya leo. Asante sana Askofu Mwanyesha. Asante sana askofu wetu Njoela. Nakushukuru sana askofu wetu Peter Masika. Nakushukuru sana askofu wetu pia Bryson Mkumbwa kutoka Rukwa na maaskofu wote wa kanda ya Kusini kwa kufanikisha shughuli hii. Nakushukuru sana mishonari wetu Melody. Asante sana chuo chetu cha hapa Mbeya. Asante sana kwa kushirikiana na shughuli hii. Nashukuru sana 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 Mzee Ego, Baba Askofu Mwaliego, asante sana kwa kutupenda ndugu zako wa TAG. Nyinyi ndio baba zetu. Jamani Bwana, tunashukuru sana baba yetu Mzee Mwaliego. Nakushukuru sana mwenyekiti wa CPCT pamoja na mjumbe wa CPCT. Asanteni sana kwa ushirika wenu wote. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wachungaji wa Mbeya na asanteni sana makanisa yote ya Mbeya kwa kufanikisha siku hii. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo hapa, weka mikono yako namna hii. Naomba wachungaji wote watie jina wake zenu mliopo hapa. Hebu fanya duara kuzunguka watoto wote waliopo hapa mbele. Na sisi wote tuliopo kwenye madhabahu hii mjipange mstari mmoja pamoja na mimi hapa mbele. Wote maaskofu wote mliopo katika madhabahu hii na wakurugenzi wote, nyosha mikono kule mbele kwa hawa watoto, kwa hawa vijana na hawa watoto. Fanya zunguka zunguka, wachungaji wote zunguka. Na wazazi hapa, wazee wa kanisa mliopo hapa, hebu zunguka vijana hawa. Yeyote unayeweza kumwekea mikono, mwekee mikono. Yeyote unayeweza kumwombea, muombee.
Naomba vijana wa TAG na watoto wote wa TAG, kunjua mikono namna hii kama unapokea, kama unapokea. Kama unapokea hivi. Kama unapokea kama alivyofanya mkurugenzi namna hii. Na halo halo. Na ukiwa umekunjua hiyo mikono, naomba sasa funika macho yako. Sema maneno haya. Sema, "E Bwana, asante kwa neno lako. Asante kwa fundisho lako. Wewe umesema katika neno lako ya kwamba imani ambayo tumeipokea, baba zetu walipokea, bibi zetu walipokea, irithishwe kwetu, nasi tuibebe imani hiyo kutoka kizazi kimoja hata kizazi kingine, kama vile bibi wa Timotheo aliyemrithisha mama yake na Timotheo, na mama yake na Timotheo akamrithisha Timotheo imani ile ile ya Kipentekoste, imani ya wokovu. E Bwana, napokea kijiti cha imani hii ya TAG, ya imani hii ya Kipentekoste. Nipe neema kwa uaminifu kama Eliya, niwarithishe imani hii bila kuchakachua wakina Joshua, wakina Elisha. E Bwana, kama Musa alivyomrithisha Joshua, nipe neema ya kuibeba imani hii kwa uaminifu, kwa uhodari na ujasiri, na kama Elisha alivyobeba utumishi, Eliya akamrithisha Elisha. E Bwana, nipe kubeba utumishi huu, nami niutoe kwa wengine bila kuchakachua, na kama Paulo alivyoubeba utumishi akamrithisha Timotheo na wengine wengi. E Bwana, nipe kuibeba imani hii, nipe kubeba utumishi huu wa TAG, wa imani ya Kipentekoste, nami niurithishe kizazi kijacho. E Bwana, nifanye kuwa baraka. E Bwana, nifanye kuwa uzima. E Bwana, nifanye kuwa baraka. E Bwana, nifanye kuwa uzima katika jina la Yesu. Najiweka wakfu kwako kwa ajili ya kusudi lako na mpango wako. Najiweka wakfu kwako kwa ajili ya kusudi lako na mpango wako kwa kanisa la TAG, kwa kanisa la Kipentekoste. Sasa inua mikono yako juu yote miwili. Naomba kwa kinywa, kwa sauti. Paza sauti. Naomba kama Mpentekoste. Wakati Askofu Njowela akipaza sauti kukutamkia mbaraka wa Bwana, wewe mtoto, Mungu akukuze uwe mtumishi wa Bwana popote utakapokuwa, umtumikie Bwana, ulitumikie kanisa hili. Ninyi vijana wa TAG, msichakachue imani ya kanisa. Naomba muilinde, naomba muitunze, muitetee na kuipigania. Kanisa hili liendelee kupaa kutoka utukufu hata utukufu, kutoka imani hata imani.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ukuu wako na uweza wako. Sante Bwana kwa kuwa hakika Tunaona maalumu leo jinsi ambavyo Bwana vijana hawa, watoto hawa wakilipokea kanisa kwa imani. Naomba mkono wako uwe pamoja nao, uweza wako uwe pamoja nao, nguvu yako iwe pamoja nao, baraka zako ziwe pamoja nao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, onekana Bwana, onekana Bwana ndani ya vijana hawa, ndani ya watoto hawa, kwa jina la Yesu. Imani yako, imani ikazidi kukua ndani yao, kukua ndani yao, na kulifanya kanisa lako likaendelea kukua kwa nguvu na mamlaka na uweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, bariki, onekana kwa uweza wako, kwa nguvu yako, kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Orabashakatabalika, arikatabarashaba, arababababasakana, arikata, rabashababababa, wakanama, warikasha, waranomorasha, warikata, warishakana, warikataboka, araba, arishaka, arabasha. Mungu wa baraka. Bwana, lipandishe kanisa lako, likuze kanisa lako, likuze kanisa lako nchi nzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, kanisa lako linapokabidhiwa mikononi mwa vijana hawa, uweza wako, nguvu yako iwe juu yao, mamlaka yako iwe juu yao, kwa jina la Yesu. Watie nguvu kwa jina la Yesu, wape ushindi kwa jina la Yesu, waponye na roho mbaya kutoka kwa shetani ishindwa kwa jina la Yesu. Kila hila za shetani zishindwa juu yao, bali Bwana baraka yao iwe juu yako, baraka yao kwa Bwana iwe juu yao kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nchi nzima Bwana inasambaa kwa nguvu yako, nchi nzima Bwana uweza wako unasambaa, nchi nzima Bwana mamlaka yako inatawala kwa jina la Yesu. Asante kwa kuipaisha Tanzania Assemblies of God, asante kwa kuipaisha Tanzania Assemblies of God. Mwaka huu tulioazimisha miaka 85, hawa vijana wanabeba tena miaka 85 ijayo. Bwana watie nguvu, Bwana kaponye, Bwana kaonekane kwa uweza na nguvu na mamlaka yako katika jina la Yesu.
Watoto wa TAG na vijana wa TAG, Roho wa Bwana awe juu yako katika jina la Yesu. Mulipaishe kanisa hili juu juu sana, mulizidishe kanisa hili juu juu sana, maradufu maradufu sana, na Bwana watumie kufanya maajabu. Amen. Amen. Amen.
Asante. Naomba tunaporudi tafadhali.